Katibu wa Itikadi na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Mwanza Simon Mangelepa akitumia mbinu za asili kusafisha njia kabla ya katibu wa CCM mkoa wa Mwanza Miraji Mtaturu na mbunge wa jimbo la Kwimba Shanif Mansur kupanda jukwani kuzungumzia ahadi na utekelezaji wa ilani ya chama hicho. Kwenye kituo cha mabasi Ngudu wilayani Kwimba mkoani Mwanza, Katibu Mtaturu anasema kumekuwa na upotoshaji wa makusudi wa kauli zinazotolewa na viongozi zinazolenga kupotosha maana ya kauli hizo kama ile ya maisha bora kwa kila Mtanzania.
Tuliposema maisha bora kwa kila Mtanzania, wengine wetu ambao walikuwa wavivu walidhani eti serikali italeta shilingi 20,000 kila siku kwenye kijiwe. Haikuwa maana yake. Tulimaanisha kwamba tufanye kazi kwa bidii, tutaweka miundombinu kupeleka barabara za uhakika kwenye mashamba ya wakulima.
Mbunge wa jimbo la Kwimba Shanif Mansur amesema utekelezwaji wa ahadi na ilani ya Chama cha Mapinduzi katika jimbo hilo umefanikiwa kwa asilimia 98 kwa kuweka mtandao wa maji katika kata 14 ikiwa ni pamoja na huduma za afya.
Halmashauri mwaka huu pesa ya miradi imefika asilimia 35 tu, asilimia 55, 65 hawajapata fedha. Kwa hiyo ukitegemea kama mbunge kwamba wewe utapiga kelele halmashauri, utapiga kelele sijui bungeni ndio utatatua kero, mtu asiwadanganye. Mambo lazima utafute mbinu za ziada kutatua kero za wananchi.
Baadhi ya makada wa chama hicho wanazungumzia umuhimu wa mfuko wa jimbo na kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura.
Kuna kupanga mipango ya maendeleo na kuna kutekeleza miradi mliyopanga.
Watakapoanza kuandikisha kadi za wapiga kura, naomba mjitokeze kwa wingi kabisa, kwa sababu sisi bila kutoka na kwenda kupiga kura baadaye tutalaumiana.
Katibu Mtaturu amekabidhi mifuko 600 ya saruji ya kata zote yenye thamani ya shilingi milioni 12 vilivyotolewa na mbunge huyo kama moja ya utekelezaji wa ahadi ya wananchi wa jimbo la Kwimba. Abdallah Tilata wa Star TV.